Ahadi hiyo ameitekeleza na ameleta mchele vipolo 100 vya kilo 25 25 ambavyo vinafanya vipolo 50. Kwa hiyo nami amenitaka nije nikukabidhini rasmi. Tulishakabidhiana kule mchele na sasa tunakabidhiana mifuko 300 ya saruji kutoka kwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kumkabidhi mwenyekiti wa jumuiya ya Fisabilillahi Markaz kwa ajili ya kuendeleza miundombinu kwa maana ya jengo la msikiti wa Markaz hapa Kidoti. Na hapa sasa natekeleza kwa niaba ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah ametimiza ahadi yake ya kuchangia ujenzi wa msikiti wa Ijitimai Kidoti kwa kutoa saruji mifuko 300 sambamba na kuchangia mchele viporo 50 kwa 100 na sukari kwa ajili ya Ijitimai inayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Akikabidhi vitu hivyo kwa niaba ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahamud amewataka viongozi hao kuweza kutumia saruji na vyakula hivyo kama ilivyokusudiwa na kuwaomba Waislamu wengine kuendelea kuchangia maendeleo ya msikiti huo.
Mheshimiwa Makamu aliahidi kutekeleza mambo mawili. Moja, aliahidi kuleta mifuko 300 ya saruji siku ya leo, lakini vile vile aliahidi kati ya leo ama kesho ataleta mifuko au vipolo 50 vya kilo 50 vya mchele. Leo hii mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja nimekuja hapa kuonana na amiri mkuu wa Markaz kwa ajili ya kumkabidhi ahadi ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais aliyoiahidi jana, na hapa muda mfupi uliopita nimekamilisha utekelezaji wa agizo hilo la Mheshimiwa Makamu la kukabidhi ahadi yake kwa uongozi wa Markaz. Nami nimeshatekeleza, na hii inaonyesha wazi kwamba Mheshimiwa Makamu anapoahidi pamoja na Mheshimiwa Rais wakiahidi wanatenda. Kwa jana ameahidi, leo ametenda. Nami nimekuwa shuhuda na mtekelezaji kwa niaba yake. Nimeshakabidhi vitu hivyo. Na wito wangu kwao, kwa saruji pamoja na mchele vitumike kwa malengo yaliyokusudiwa ambayo ni ijitimai. Na alhamdulillah maimamu wetu na viongozi wetu wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila wanachokipata kwa ajili ya msikiti au ijitimai wanakitumia kwa madhumuni hayo. Lakini ninaamini kuwa wataendelea kufanya hivyo, na ili Waislamu wengi waendelee kuja kuunga mkono jitihada hizi, na hata wasiokuwa Waislamu, wale wote wanaoguswa na hili waje waunge mkono. Na bado tuna nafasi ya mahitaji ya vitu vingi, wana nafasi nao ya kuweza kushiriki katika jambo hili muhimu linalohusu imani kwa maana ya dini.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Markazi Ijitimai Zanzibar Amir Al Khamis Mwinyi ametoa shukrani kwa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwa mchango huo. Pia amemshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mchango wake wa shilingi milioni 50 alizotoa kusaidia ujenzi wa msikiti huo.
Hizi pesa 50 milioni watu wanaona kama ni pesa nyingi, na niseme kwamba ni pesa au ni msaada ambao Mheshimiwa Rais amevunja rekodi kwa Zanzibar. Tuseme ukweli. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa uzoefu wangu huu mwaka 20 kusimamia masuala ya ijtimaa, hakuna kiongozi hata mmoja katika Zanzibar ambaye amechangia zaidi ya milioni 15. Tayari kwa uzoefu wangu kama mwenyekiti wa muda mrefu. Kwa hivyo kutoa mchango wa milioni 50 kwetu sisi ilikuwa ni surprise. Na baadhi ikaonekana itakuwa kweli lakini baada ya kuchangia tu ndani ya wiki moja mashallah ile pesa ikawa imepatikana. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli limetufurahisha sana. Lakini si yeye tu, hata watendaji wake, makamu wa kwanza, makamu wa pili na wale mawaziri 16 wale wote mashallah, akawapa, hakuwapa amri kwa sababu ni jambo la kiimani. Lakini pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais katoa hicho alichokitoa, akazungumza nao, bahati nzuri wakawa ni waelewa, na wao mashallah na wametoa mchango wao mashallah, alhamdulillah. Na ndio maana kwa ukakuta kwamba kuna msukumo mkubwa sana katika hichi ijtimai, katika masuala zaidi ya ujenzi. Kwa hivyo tunashukuru. Juzi alipokuja Mheshimiwa makamu wa pili, mashallah, alipokuja hapa tukampa zile changamoto zetu. Msikiti mashallah ni msikiti, kwa ufupi ni msikiti mkubwa. Msikiti huu hasa ilikuwaje matajiri kama 10 15 wakae wajadili kupanga na kila kitu, michoro yao kuweza kujenga msikiti mkubwa kama huu.
Aidha, mkuu wa mkoa ametolea ufafanuzi ujenzi wa baadhi ya barabara za ndani za mkoa huo unaofanywa na mkoa.
Mkoa wa Kaskazini Unguja ulijipangia mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunapiga hatua Katika kuimarisha maendeleo ya mkoa. Na mikakati hiyo yote ilikuwa inaunga mkono moja kwa moja jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Rais ametupa nguvu na kutuongezea uwezo wa kuhakikisha kwamba tunapunguza changamoto hizo kwa maeneo ya wananchi, jamii pamoja na wawekezaji. Tulianza kazi hiyo na tulimwahidi kwamba tutaifanya kazi ya ujenzi wa barabara ya kilomita 2.5 kwa upande wa Kendwa, na vile vile tulimwahidi tutajenga barabara ya mita 600 kwa kiwango cha lami katika eneo hili la Ijitimai hapa Kidoti. Alivyokuja kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais alikuta barabara hii tumeitengeneza kwa kiwango cha kifusi na akaweka jiwe la msingi, na tukamwalika kupitia wenzetu wa Ijitimai aje katika ufunguzi wa msikiti. Na tulimwahidi atakapokuja kwenye ufunguzi wa msikiti tutafanya tuwezalo kwa maelekezo na miongozo yake tuhakikishe kwamba barabara hii iwe imeshatiwa lami. Tunashukuru sana, ametuongoza vizuri, ametuelekeza vizuri na ametupa msaada wa hali ya juu. Leo hii barabara hii ya mita 600 kuelekea katika msikiti huu wa Ijitimai hapa Kidoti imeshakamilika kwa kiwango cha lami, inapitika na kwa kweli itasaidia sana kupunguza changamoto zilizokuwepo awali kabla ya kutengenezwa kwa barabara hiyo na kutiwa lami. Kwa hiyo hizi ni jitihada zake yeye Mheshimiwa Rais. Ana jitihada za makusudi za kujenga barabara mbalimbali. Amekuwa akisema kila siku kwamba katika kipindi chake hiki atajenga barabara zaidi ya kilomita 420 za lami, zile kuu na barabara za ndani. Sasa na hii barabara ya ndani inayotoka barabarani kuja huku nayo itajumuisha kwa ujumla tutakuwa tumejenga kilomita 3.1 kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja ambapo yeye anatimiza akiwa rais wa Zanzibar. Ninaamini na wengine katika mikoa mingine watapata fursa hizi, wataweza kuimarisha huduma za miundombinu ya barabara kama ambavyo sisi mkoa wa Kaskazini tumeanza.